Nyanya ni kiungo cha kawaida sana ambacho tumekuwa tukikitumia kila siku kwenye mapishi ya mboga, kwenye mapishi ya vyakula na kwenye mapishi ya kila siku, lakini wengi hawatambui kwamba nyanya ni nzuri sana na inaweza kupunguza uvimbe wa tezi dume kwa kiasi chake, na unaweza ukaitumia kama kitu ambacho kinaweza kukupunguzia zile athari kipindi ambacho unaendelea kutafuta msaada wa matibabu. Fanya hivi. Sio lazima nyanya ipikwe kwa kutumia mafuta. Tunatumia nyanya kila siku katika mapishi ya vyakula mbalimbali, lakini wengi hawatambui kwamba nyanya ni kiungo muhimu sana ambacho kinasaidia kupunguza uvimbe wa tezi dume. Sasa kama ni mwanaume umeanza kuona zile dalili za mwanzo za uvimbe wa tezi dume, hakikisha unatumia nyanya angalau mara 4 kwa wiki, lakini katika mchuzi ambao unatumia hakikisha kwamba nyanya ni nyingi, kwani zina kirutubisho maalum ambacho kinaitwa lycopene ambacho ni muhimu sana katika kupunguza uvimbe wa tezi dume. Fanya hivi mara kwa mara huku ukisubiri kuanza matibabu, kwani hakuna tezi dume ambalo linaweza kupona ama linaweza kurudi katika hali ya kawaida bila kupata matibabu yaliyo sahihi. Isipokuwa nyanya itakusaidia kupunguza zile side effect huku ukisubiri kupata matibabu. Antia_Afyaimara tunasaidia wanaume kuondokana na changamoto ambazo zinaathiri mfumo wa uzazi. Kwa hiyo hata wewe ukichukua hatua leo unaweza ukawa miongoni mwa wale ambao wamepona changamoto zao na sasa hivi wanaendelea na maisha yao bila changamoto yoyote. Like na kushare tips hii ili na wengine waweze kupata elimu na wachukue hatua juu ya afya zao.